Tuweze kuendelea na shughuli zetu. Baba Mungu wa mbinguni, tunakukaribisha mahali hapa kwa neema na nguvu yako, kwa neema na utukufu wako Bwana. Tunaomba Bwana nguvu yako na neema yako ikawe pamoja nasi, ukatusaidie, ukatupiganie, ukatupe nguvu ya kuweza kushirikishana maneno yako. Hatuongei ubaya, hatuongei sifa zozote, kiwazo au maneno yetu wenyewe, bali ni neno lako Bwana, katika jina lako Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Basi watu wa Mungu, tutasoma mistari michache hapa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 13 mstari wa kwanza tu. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Amen.
Na dini nyingi wamejaribu kutafasiri maana ya mnyama, lakini wametafasiri kwa namna ambayo haijagusa watu. Hawajafafanua kwa dhahiri mnyama maana yake ni nini. Leo nimekuletea maana halisi ya mnyama anayetajwa kwenye Ufunuo. Mnyama anayetajwa kwenye Ufunuo sio mwingine bali ni dhambi, bali ni dhambi. Mtu yoyote anayefanya dhambi ni mnyama, kwa sababu kinyume cha mtu ni mnyama. Yaani Mungu wakati amemuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano na sura yake. Mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa utu alionao Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote asiyekuwa na utu ni mnyama. Anaposema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, maana anamaanisha nikaona mtu asiyekuwa na utu, asiyekuwa na sura na mfano wa Mungu. Sura na mfano wa Mungu ni utu, na utu ni matendo mema. Katika kitabu cha Tito ile sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 14 anasema kwamba Yesu alifanyika kuwa miliki ya Mungu.
Amen.
Sisi watu au binadamu wote tunatakiwa kuwa miliki ya Mungu na kuwa na juhudi katika matendo mema.
Amen.
Mwanadamu wa asili aliyeumbwa hakuwa mzinzi. Yaani uzinzi sio kwamba ni mtamu kihivyo, hapana. Yaani kuzini sio kwamba ni raha kihivyo, hapana. Ila ni kwa sababu tu anayefanya hayo hana utu, hana utu.
Amen.
Kwamba kubaka ni raha, hapana.
Amen.
Kubaka sio raha, isipokuwa anayebaka hana utu. Yaani si kwamba labda anayezini na wake za watu au anayezini na waume za watu kwamba anasikia raha, hapana.
Naam, naam, naam.
Isipokuwa huyu mtu hana utu. Anaposema kisha nikaona mnyama, maana yake nikaona mtu katili. Kinyume cha utu ni ukatili.
Amen.
Katili anaweza akabaka hata mtoto. Na ndio maana mtu ambaye hana utu, hata katoto ka miaka 2 kanaweza kakabakwa tu, kwa sababu huyu mtu ni mnyama, hana utu. Kinyume cha utu ni unyama. Kwa hiyo anaposema kisha nikaona mnyama au mtawala wa mnyama, ni utawala wa watu wasiokuwa na utu. Manake watu, dhambi inakuwa ni fashion. Kama kwa sasa tunaona dhambi ni fashion, manake tayari mnyama anatawala. Yaani dhambi kwa sasa hivi ni fashion. Ukionekana unahubiri kama hivi, watu wanaanza wengine anaanza kukucheka, anakuona kama vile wewe ni mwehu, anadhani hawa ndio wanatafuta hela. Hapana, sisi wenyewe tunatafuta moyo wa utu. Tunamtafuta mwanadamu ambaye amekosa utu, kwa sababu ulevi sio utu, kwa sababu zinaa sio utu, ni unyama.
Amen.
Mungu kabisa, Mungu mwenye sura na mfano wetu sisi wanadamu hazini.
Amen.
Mungu mwenye sura na mfano wetu haibi.
Amen.
Sura na mfano wetu hadangi.
Mungu mwenye sura na mfano wetu hawezi kuzini na mke wa mtu, hawezi kuzini na mume wa mtu, hawezi kuzini na au kubaka watoto, hapana. Lakini leo tunaona ubakaji umekithiri kwenye dunia, kwa sababu dunia sasa imekosa utu.
Naam.
Ninakuambia neno moja, rudi kwenye mfano na sura ya Mungu, kwa sababu wewe uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Ndiyo.
Yaani ukiangalia maisha yako wewe ni Mungu kamili.
Ndiyo.
Ufanane na Mungu wako. Ulitakiwa wewe uwe mwema kama Mungu alivyo mwema.
Ndiyo.
Kuna siku utarudia asili yako. Kuna siku utarudia asili yako. Kuna siku utarudia asili yako. Asili yako wewe ni Mungu, sio ukatili. Asili yako wewe ulitoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunaposema kisha nikaona utawala wa mnyama, kisha nikaona mnyama, makanisa mengine wanapotosha, wengine wanaanza kusema eti ni papa, wengine mara wanasema sio ni Waislamu, wengine wanaanza kutaja watu ovyo.
Ndiyo.
Mnyama ni mtu yoyote asiyekuwa na utu.
Amen.
Mnyama, mtu yoyote mtenda dhambi, huyo ni mnyama, kwa sababu eneo lolote atakalotawala atatawala kwa hila, kwa matendo machafu.
Amen. Amen.
Kusema mtu kabisa aliyeumbwa kwa sura mfano wa Mungu hawezi kufanya hayo.
Amen.
Ngoja nikusomee kitabu cha Mwanzo. Ngoja nikusomee kitabu cha Mwanzo uone asili ya mwanadamu. Asili ya mwanadamu kabisa sio zinaa, sio umalaya, sio ulevi. Sikiza mwanadamu hapa. Sikiza mwanadamu hapa. Sikiza mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:26.
Naam.
Mungu anasema,
Naam.
anasema hapa mstari wa 26.
Naam.
Anasema Mungu akasema, 1:26, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Naam. Naam. Ndiyo.
Sasa swali ni je, Mungu anaiba? Mungu anadanganya?
Hapana.
Mungu anaroga?
Hapana.
Mungu anadanga?
Hapana.
Mungu anaiba?
Hapana.
Mungu anafira?
Hapana.
Anasapoti ushoga?
Hapana.
Ina maana huyu anayefanya matendo hayo hana sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Huyo mtu anayefanya matendo hayo ni mnyama.
Amen.
Mnyama, kwa sababu Mungu hakuumba mtu afanye hayo.
Amen.
Anayefanya hayo ndo mnyama.
Amen.
Wala wa mnyama, kwa sababu ndiyo fashion ya dunia sasa. Yaani sasa hivi, lakini Biblia iko wazi, ni kweli mambo yamekolea. Ni kweli dunia mambo yamekolea sasa hivi. Ukienda kwenye desi zimejaa, ukienda kwenye loji zimejaa, watu wanaenjoy, wanafurahia dunia, wanapongezana, wanafurahia, lakini mwisho waja, mwisho waja, mwisho waja. Mimi ninakuomba irudie asili yako, irudie asili yako. Ngoja nikusomee kitabu hapa cha Timotheo, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili.
Naam.
Ngoja nikusomee kitabu cha Timotheo wa pili hapa. Kitabu cha Timotheo. Timotheo ile sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 4 anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kuwepo na nyakati za hatari.
Naam. Ndio.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka suluhu, wasingiziaji.
Ndio. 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 Ndio.
Wajizuiaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Kweli sasa hivi ukienda kwenye mabonanza watu wanapenda anasa, yaani dunia imekolea. Ukikuta ukienda kwenye vilabu vya pombe pamejaa, yaani duniani sasa hivi ni shamla shamla, watu wanashangilia. Utakuta watu wanashangilia Simba, watu wanashangilia Yanga. Hivi jiulize kweli, kama angelikuwa ni Yesu angeweza kushangilia timu gani? Mungu kabisa ambaye anaishi angeweza kuwa timu gani? Ushabiki wa mpira ni makufuru, ushabiki wa sinema ni makufuru. Wewe mwanadamu ulitakiwa uishi kwa matendo mema. Anasa ni za kupita, anasa ni za kupita. Dunia asili yako, asili yako mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Napiga kelele kama Yohana, piga kelele, tusaidia hela yako, mimi nikuletea uzima ambayo asili yako, ambayo ndio asili yako mwanadamu, ndio asili yako.
Ndio. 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 Ndio.
Asili yako wewe ni mema, asili yako wewe kwa Mungu, tendo mema, takiwa uyaishi hayo.
Naam. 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 Naam.
Kusomea kwenye Mwanzo 1:26 inasema, na tufanye mtu, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu alifanya mtu ambaye ni mwema, alifanya mtu ambaye ni mwema, sio mwizi, sio mwizi.
Naam.
Mungu alifanya mtu mwema ambaye hana unyama, lakini mwanadamu amegeuka mnyama.
Ndio.
Watu sasa hivi mambo yamekolea, wanazidi kinyume na maumbile.
Ndio.
Sasa hivi duniani pamechangamka, itakuwa kama siku za Nuhu ambapo Mungu ataamua kuichoma dunia, sababu yeye aliumba wanadamu wawe na sura na mfano wa utu Mungu.
Ndio. Ndio. Naam. Amen.
Kwa sababu wanadamu umekosa sura na mfano wa Mungu, Mungu atakuja kuihukumu dunia.
Amen.
Itakuja kuchomwa dunia, itakuja kuchomwa dunia, itakuja kuisha.
Amen.
Siku moja dunia itaisha, siku moja dunia itaisha.
Amen. Amen.
Ngoja nikusomee hapa, Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura ya pili. Mwalimu karibu. Tuko tunahubiri, hatutafuti pesa, ila tunamwaga neno la Mungu duniani. Kwa hiyo Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 5 Biblia inasema,
Naam.
kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Naam. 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 Naam.
Dunia hii miaka 2000 iliyopita aliwahi kuishi mwanadamu wa kweli asiye na hila.
Amen.
Aliwahi kuishi Yesu, damu tahiri wazi wazi.
Amen. Amen.
Moja aupatanishaye ulimwengu ni Yesu.
Amen.
Kristo ndiye anayekuja kutupatanisha. Hata sisi tulikuwa wazinzi kuliko wewe, tulikuwa walevi kuliko wewe.
Amen. Amen. Amen.
Patanishwa na Yesu. Yesu ndiye aliyetupatanisha. Na sisi tunakuletea habari za Yesu ili uweze kupatana naye, na utapatana naye kwa matendo. Utakapobadilika, utakapoamua kuwa mwema, utapatanishwa na Mungu wako, asili yako, utarejea nguvu zako, utarejea utu wako, kwa sababu wewe sio mnyama.
Amen.
Mnyama ndio anayeweza kuzini ovyo ovyo. Mbwa ajuagi huyu ni dada yangu, mbwa ajuagi huyu ni kaka yangu, mbwa ajuagi hayo ni kwa sababu ni mnyama. Mbwa anazini popote, mbwa hajui kwamba huyu ni shangazi, anaweza akazini na yeyote, sababu ni mnyama.
Amen.
Lakini wewe mwanadamu, wewe sio mnyama.
Naam. Ndio.
Piga kelele, piga kelele.
Ndio.
Mimi Mussa napiga kelele.
Ndio.
Sema hivi, mwanadamu sio mnyama, mwanadamu ni mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Mwanadamu anatakiwa arejee asili yake.
Amen.
Mungu hawezi kufanya mabaya.
Mungu hawezi kufanya mabaya. Mungu hawezi kufanya mabaya. Kwa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kinaposema kwamba kisha nikaona mnyama, kinamaanisha kwamba kisha nikaona mtu asiye na utu, asiye na utu, asiye na utu.
Amen.
Nami narudia tena kwenye Timotheo hii nasema kwamba aupatanishaye ulimwengu ni Yesu.
Amen.
Yesu Kristo.
Amen.
Kristo ndiyo anayeweza kupatanisha maisha yako na akakufanya kuwa mwema.
Amen.
Basi kwa wale ambao unaweza ukahitaji kufuatilia mahubiri haya, kama una simu kubwa unaweza ukasearch kwenye YouTube ukaandika tu Sauti ya Haki. Sauti ya Haki utatukuta pale, Sauti ya Haki Duniani utatukuta pale, tunahubiri na kuimba nyimbo kadha wa kadha zinazohamasisha matendo mema, zinazohamasisha matendo mema pale kuta pale tumeweka mahubiri kadha wa kadha.
Ndio. Ndio.
Hatutozi hela wala hatuhubiri kwa kutafuta fedha, hapana. Hata sisi tuna kazi zetu tunafanya zinazotuingizia chakula. Hatuji hapa kutafuta sadaka, mtu wa Mungu, hapana. Tunakuja hapa kuhubiri habari za neno la Bwana na mwanadamu katika asili yake.
Ndio. Amen.
Ukiingia kwenye YouTube ukaandika hapo, utaona mahubiri mengi na yatakusaidia. Kwa wale wanaohitaji msaada, labda wa ushauri au maombi au kushauriwa kwa namna kadha wa kadha, unaweza ukaandika hapo namba yako kwenye YouTube au ukatutumia email. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi mimi nitaenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni wakati wa shughuli, tunaenda kulibariki jina la Bwana ili tukuache uendelee na shughuli zako kwa amani.
Amen.
Kwa amani. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya watu wako ambao wametenga muda wao kutusikiliza. Nasi Bwana tunatoa miili yetu sawa sawa na Warumi 12:1. Hatutafuti kitu, hatutafuti kitu chochote, bali tunatafuta neno la Bwana likapatanishe watu na kuwafanya wawe miliki yako, kama unavyosema kwenye kitabu cha Tito ile sura ya pili ya kitabu cha Tito ile sura ya pili, kitabu cha Tito 1:2 mstari wa 11 mpaka wa 14. Basi tunakushukuru Bwana kwa ajili ya muda huu mfupi ambao tumeweza kushirikishana maneno yako. Tunasema asante Bwana kwa sababu ya neema yako. Asante Mungu wetu, tunakurudishia sifa na utukufu katika jina lako Bwana. Asante Jehova. Amen.
Amen.
Basi kwa wale ambao wanahitaji